Hatimaye kocha Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini, ameiaga rasmi Simba kwamba si kocha tena wa klabu hiyo. Ameaga akitumia maneno mazuri ya busara huku akishukuru viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba, hususan rais wao heshima Mo Dewji. Hii ni hitimisho ya kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa kwamba Fadlu Davids mguu nje mguu ndani, kwamba Fadlu Davids baada ya mechi dhidi ya Gaborone United ambayo walishinda kwa bao 1-0, mechi ya hatua za awali za kuwania kufuzu kwa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwamba ndio itakuwa ya mwisho kwake, kwamba hatarejea nchini, kwamba anakwenda katika klabu nyingine ikitajwa mojawapo ni Raja Casablanca. Katika taarifa yake kwa umma, Fadlu hajaeleza anakwenda wapi, lakini kimsingi ameaga rasmi, si kocha tena wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa ujumla tu, kocha Fadlu Davids hatua yake hii hakika itawafanya management, viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba waumize kichwa nani wa kutoa nafasi yake ili atimize kile ambacho walikipanga kwa msimu wa 2025 2026. Mambo aliyoachia kama mzigo hasa kwenye benchi la ufundi ili kuyatekeleza akina Suleiman Matola na kocha yeyote ajaye ni pamoja na ukweli kwamba yeye ndiye alishiriki katika kuunda kikosi kipya cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu wa 2025-26. Ujio wa beki wa kimataifa kutoka Afrika Kusini Rushine De Reuck ni matokeo ya ushawishi wake Fadlu Davids, mipango yake kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa management kupata mchezaji wa kuimarisha eneo la beki wa kati, na akamsajili mchezaji huyu mwenye urefu wa futi 6 kutoka Mamelodi Sundowns aliyecheza kwa mkopo kule katika ligi kuu ya Israel. Ujio wa Neo Maema, raia mwingine wa Afrika Kusini kutoka Mamelodi Sundowns, ni matokeo ya ushawishi wake na mipango yake kwa msimu wa 2025-26. Sio hao tu, yupo Alassane Maodo Kante, yupo Anthony Mligo, yupo Charles Semfuko, yupo Jonathan Sowah. Ni mipango yake katika usajili ambao kwa vyovyote vile kocha ajaye ana msala kuhakikisha mipango hii anaiendeleza vyema, pengine maradufu alivyofanya Fadlu, ili mwisho wa siku awape furaha wana Msimbazi. Lakini jambo lingine la msingi ambalo Fadlu Davids anamwachia msala kocha ajaye ni ukweli kwamba Fadlu Davids katika kipindi kifupi cha kuiongoza Simba hususan msimu wa 2024-25 na mechi mbili za rasmi kwa msimu 25-26, kuna vitu amevipandisha ndani ya Simba ambavyo kocha ajaye atapaswa kufanya kama alivyofanya Fadlu, lakini kuzidisha ubora wake. Kwa mfano, Fadlu Davids katika ligi kuu Tanzania bara aliikuta Simba performance yake ikiwa chini sana, ni around 77%. Ndio, ni kwa sababu kwenye msimu wa 2023-24 Simba mechi 30 za ligi kuu ilimaliza na pointi 69 kati ya pointi 90 zilizotokanazo na mechi 30. Hii ni performance ya 77%. Yeye akamaliza msimu wa kwanza tu kamaliza na pointi 78, kaongeza pointi 9 ambao ni performance ya around 87%, 10% plus ameongeza ufanisi, ile general performance, ufanisi wa jumla wa timu. Fadlu Davids itakuwa ngumu kumsahau katika kipindi kifupi, na hivyo benchi jipya la ufundi la Simba wana kazi ya ziada kuhakikisha kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu huu 2025-26 wanaongeza ufanisi wao kwa uchache wafikishe point 78 zilizofika Fadlu Davids, ikibidi waziongeze. Yes, lakini Fadlu Davids kaifanya Simba iwe imara zaidi kwenye kufunga. Alikuta msimu mzima imefunga mabao 59, yeye akiongoza ikamaliza ligi imefunga mabao 69. Aliongeza mabao 10 kutoka msimu wa nyuma yake. Kwenye kuzuia, Simba ameikuta imemaliza msimu wa 2023-24 ikiruhusu mabao 25. Yeye akaimarisha ulinzi kwa kuhakikisha inaruhusu mabao 13 tu kutoka mabao 25, ikiwa ndo timu ya pili kwa ukuta imara zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2024-25, ukiwa ni ufanisi wa kuzuia zaidi, uimara kwenye kuzuia kwa kipimo cha mabao wa 48%. Ndiyo, kwa sababu kuyapunguza mabao kutoka 25 mpaka mabao 13, maana yake amepunguza mabao 12. Ukitumia mabao 25 kama benchmark, ndipo unagundua Simba imeimarika ulinzi katika ligi kuu kwa 48%. Sio hilo tu, kwenye michuano ya CAF kwa mara ya kwanza tangu michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF ianzishwe na CAF mwaka 2003, baada ya kuphase out, baada ya kuiondosha michuano iliyokuwa awali, michuano ya kombe la washindi iliyoanzishwa mwaka 1975 na michuano ya kombe la CAF iliyoanzishwa mwaka 1992 ikaanzisha michuano ya kombe la shirikisho. Simba ilikuwa haijawahi kufika fainali ya michuano hiyo. Tunakumbuka vizuri kwenye CAF Simba iliwahi kufika fainali ya kombe la CAF mwaka 1993 ikiwa chini ya kocha Abdallah King Kibadeni.
Wakati huo michuano ya kombe la CAF kwa uzito, kwa hadhi ilikuwa ya tatu CAF. Ya kwanza ni michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ya pili kombe la washindi, kombe la CAF lilikuwa la tatu. Sasa kwenye kombe la washindi la shirikisho, Fadlu Davids akavunja mwiko wa Simba michuano ya CAF kuanzia 2018-19 baada ya uwekezaji mkubwa kutoka kwa rais wa heshima Mo Dewji. Simba ilikuwa ikiishia robo fainali kwenye ligi ya mabingwa, robo fainali kwenye kombe la shirikisho, ikawa ikitaniwa na watani zake wa jadi kwamba ni mwaka robo. Huyu Fadlu Davids akaitoa Simba huko, ikamaliza kwenye michuano ya kombe la shirikisho fainali ikicheza dhidi ya RS Berkane, ikifungwa ugenini 2-2, nyumbani kwenye uwanja wa New Amaan Complex sare ya 1-1, ikaifanya ikose kombe, lakini ikifika fainali ambayo ni rekodi kwao. Sasa Fadlu Davids sio tu kwenye matokeo hayo. Uwanjani Fadlu Davids timu yake muda mwingi ilikuwa ikidominate mechi, ikimiliki mpira, ikicheza pasi, ikicheza zaidi mpira katika nusu ya pili ya uwanja. Wapinzani wake mara nyingi wakijikuta wakiwa timu ya pili, wakizuia zaidi kusubiri kushambulia kwa counter, kwa kushtukiza. Aina hii ya uchezaji ndiyo ambayo inamfanya kocha ajaye, benchi lijalo la ufundi la Simba lifanye kazi ya ziada kupita njia za Fadlu na kuboresha zaidi. Kilichomkwaza Fadlu Davids katika msimu uliomalizika ni pamoja na ukweli kwamba wachezaji wake aliokuwa nao katika kushambulia walikuwa dhaifu katika kubadilisha nafasi kwa mabao. Yeye kama kocha, timu ilikuwa ikitengeneza nafasi nyingi zaidi, lakini kuzitumia ilikuwa mtihani. Mojawapo katika kombe la shirikisho, licha ya kwamba ilifika fainali, Simba ndio timu iliongoza kufika zaidi kwenye eneo la wapinzani ikipiga mashuti 180, lakini ikafunga mabao 12. Uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ulikuwa 7% tu. Ndio timu iliongoza kufika zaidi kwa rekodi hiyo kuliko timu zote zilizoshiriki hatua ya makundi mpaka fainali kombe la shirikisho, lakini pia hata kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, timu zote zilizoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka fainali, hakuna timu kutoka hatua makundi, hakuna timu iliyopiga mashuti mengi kama Simba endapo utachanganya, ingawa huu sio utaratibu wa CAF. Ni kwa sababu ya namna Fadlu Davids kikosi chake kinavyocheza, akitumia zaidi mabeki wake ya pembeni kama chanzo cha mashambulizi. Shomari Kapombe beki mbili ilimalizika akifunga mabao matatu baada ya kupiga mashuti 12, 8 on target, mabao matatu, assist 3, akichangia mabao 6 ya moja kwa moja, lakini akichangia penalti 5 alizozipata Simba. Yeye ni beki mbili. Ni kwa sababu Fadlu Davids mabeki ya pembeni alikuwa akiwatumia kama viungo wa ushambuliaji wanaposhambulia. Wakati mwingine sio tu kuongeza mapana ya uwanja, wanaingia ndani, tunasema wanafanya underlapping na kuwa nyuma ya mshambuliaji kinara. Kapombe alikuwa miongoni mwa wachezaji deadly mbele ya safu za ulinzi za timu pinzani, kwa sababu mara nyingi alikuwa akipatikana eneo unalotarajia kuwaona wachezaji washambuliaji nambari 9 na kadhalika. Yote ni kwa sababu ya mbinu za Fadlu Davids ambaye kwa kiasi kikubwa ametransform, ameibadilisha Simba kwa kiasi kikubwa kulinganisha na msimu wa 2023-24 na huu wa msimu wa 2024-25. Mechi yao ya watani wa jadi ya mwisho ya ngao ya jamii, Simba alifungwa 1-0, lakini mechi ambayo Simba wa kujilaumu ni wenyewe na sio kocha Fadlu Davids, ilitengeneza nafasi nyingi za kufunga hazikutumiwa vyema. Ndiyo, inakumbukwa vizuri katika kipindi cha kwanza mpaka mapumziko Yanga haikuwa imepiga shuti lolote la kulenga shabaha. Wakati huo Simba ikipoteza nafasi kadhaa za wazi kupitia kwa Kibu Dennis Prosper, inakumbuka alipata nafasi. Kuna dakika 20 Abdulrazak Hamza alipiga kichwa ambacho hata hivyo Djigui Diarra alicheza. Dakika 26 Kibu Dennis 1v1 na golikipa Djigui Diarra. Dakika ya 39 Shomari Kapombe alipata nafasi karibu ya lango yeye na Djigui Diarra, Djigui Diarra akacheza shuti lake. Dakika 43 Simba walipata nafasi hawakuitumia vizuri. Lakini pia katika kipindi cha pili kuna dakika ya 90 plus 3, dakika tatu za nyongeza kati ya dakika 12 zilizoongezwa na mwamuzi Arajiga. Simba walipata nafasi hawakuitumia, lakini kuna nafasi nyingine tena dakika 102 Kibu Dennis Prosper aliruka akiwa huru, alipiga kichwa kizuri. Bahati mbaya kwao, nzuri kwa Yanga ni kwamba Djigui Diarra aliucheza mpira huo. Simba katika mechi ya mwisho ya dabi ya Kariakoo walicheza vizuri zaidi. Hata mashabiki wa Yanga baadhi yao ukizungumza nao wanakuambia Simba hii ilicheza tofauti, pengine walistahili kushinda kwa uchache wapate sare, lakini walifungwa bao 1-0. Kwa hiyo unaona kwenye uchezaji kocha Fadlu Davids alishaimarisha Simba, na hasa kutokana na ukweli kwamba kikosi alichokuwa nacho msimu wa 2024-25 kuna maeneo yalionekana ni dhaifu. Msimu wa 25-26 wachezaji kadhaa Walikuwa wapya, wachezaji kadhaa aliokuwa nao wameondoshwa kikosini kwa sababu mbalimbali. Leonel Ateba Mbida hayupo, Valentino Uma hayupo. Katika eneo la goalkeeping, makipa Ali Salim Katoro hayupo, beki mbili Kevin Kijiri hayupo, mabeki wa kati Bakari Hussein hayupo, yupo Namungo, viungo katikati Fabrice Luamba Ngoma hayupo, Deborah Fernandez Mavambo hayupo, Augustine Okejepha hayupo, winga Edwin Charles Balua hayupo. Ni ushahidi kwamba kocha Fadlu Davids alikuwa na upungufu wa kikosi chake, kwa maana wale wachezaji wa kuweza kuwatumia katika mipango yake, kwa sababu vinginevyo kusingekuwa na wachezaji wa idadi kubwa hii wanakosekana katika kikosi cha 2025-26. Baada ya kukiimarisha, matarajio ni makubwa. Kwa hiyo huu ni msala mwingine kwa kocha ajaye kuhakikisha anavaa kwa usahihi viatu vya Fadlu Davids, wapige hatua pale alipoishia, aongeze ubora zaidi. Kwa namna Simba ilivyounda kikosi chake, sapoti ya kutosha kutoka kwa management ya Simba chini ya rais wao Mo Dewji, lakini pia mwenyekiti wa bodi hapa tunazungumzia Crescentius Magori, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, CEO wao Zubeda. Ni dhahiri kwamba benchi lijalo la ufundi, kocha ajaye ana kila sababu ya kufanya vizuri zaidi kutoka alipoishia Fadlu Davids. Je, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.